Boss. Cho. Umekaa pale muda nimekuona bana.
Nilikuwa bwana nimekaa pale ndugu yangu.
Inabidi upate chakula hata kidogo basi hapo.
Ah, bwana nashukuru. Aha, nashukuru sana baba.
Ndio. Wewe pata chakula.
Mhm.
Achana na neno kwanza.
Nitaka nikupe neno kuna bwana chakula.
Shukrani sana.
Aha.
Ngoja ni
Ah, usimsumbue nani. Mhudumu. Wewe leta chips kuku na juisi nani? Ya mango, tusimsumbue.
hiyo inakufaa, si ndio?
Inanifaa.
Okay, sawa.
Tusianze kuwapa tabu hawa mabwana. Habari baba za familia.
Sawa sawa.
Bwana, kwa hiyo umeniona pale muda mrefu.
Nimekuona pale umekaa muda sana pale. Nikasema bwana vipi mtumishi?
Aha. Bwana ni upendo kweli.
Hongera sana bwana.
Asante, asante.
Nyie mnasababisha Tanzania kuwa na amani bwana.
Asante, asante.
Sisi bwana, kuharaka ni moja ya sifa yetu.
Oh.
Aha.
Hiyo hapo.
Yaani mbarikiwe, mbarikiwe. Asante, asante, asante.
Taratibu sasa hiki ulichokiweka kwa
Mimi nilinawa. Nafikiri muda ule pale wakati niko pale, nilikuwa unajua sisi magonjwa nyemelezi kutupata ni
ulinawa? Okay. Wewe kula jisikie amani.
Aha. Nani kwa wapi?
Sasa boss, umesikia? Hii weka kwenye bili yangu, sawa?
Walau.
Bwana nashukuru ndugu yangu.
Changanya kwenye bili yangu.
Nashukuru.
Sijali.
Da basi safi.
Nani ndugu yangu? Nashukuru bwana umeniokoa.
Haya, pata pata.
Maana mia mbovu nilikuwa sina.
Samahani mara moja. Hello.
Watu umejaliwa.
Naongea na simu.
Unaongea na simu?
Allah.
Haya.
Fanya yote mzigo. Umesikia? Nataka mzigo uwe.
Bwana. Samahani ndugu yangu. Yule mliko mmekaa naye hapa ni ndugu yako?
Mbona wahudumu hapa mna njaa jamani? Yaani usimwone mtu kamwita kamnunulia kitu tayari. Unataka kwanza kulialia njaa.
Yani nimekuuliza ni ndugu yako?
Unataka kwanza kulialia njaa. Ndo maana kaninunulia hadi chakula. Ina maana nina undugu mimi na yeye.
Bwana ndio hivyo nasema bwana, tutembee tukisali kila siku.
Hasa wewe unaopilika kila wakati hapo unaenda unarudi. Sali.
Yaani yule bwana sawa katutoka.
Unaona zako?
What? Kafariki hapo nje. Gari imekuja hivi kinyume nyume pa ikamgonga. Walikuwa pale wa Masai ndo wamekuja wamemuokoa pale wanampepea, kumbe wa jana sio wa leo. Yaani basi tu bwana. Yaani hii dunia
Hebu samahani nani mhudumu.
bwana, nasikitika.
Yaani ilikuwaje? Yaani imekuwaje?
Bwana, tutakuhadithi
Au wewe unamzungumzia yupi? Huyu yeye anaongea na
siku ile ulikuwa umekaa naye amevaa kofia hivi kama Msomali, ndugu yako yule ambaye sasa ni ndugu yako. Acha bwana. Maliza tu hapa bili, nitakusimulia. Lipa kwanza hii bili. Mimi nitakusimulia.
Yaani nisikilize, ngoja kwanza, weka kwanza. Umsikilize.
Dunia.
Wewe ulikuwepo wakati mara ya mwisho yani.
Na hata wewe utafika, si pale tu pale nje imetokea. Waza pale utaenda wamemfunika saizi. Kichwa tofauti yake na chapati ni utamu tu.
Yaani mbona ameniacha ghafla tu ghafla, yani tumezungumza tu hapa na juisi yake ni hii.
Acha bwana, acha. Ndio hiyo hapo bwana, na bili unalipa ghafla. Yaani bwana
Na yaani alipaje ghafla?
nasema hivi.
Hebu naomba nitie, hebu wewe yani mimi na wewe atuelewa, naomba nitie meneja.
Yaani hamna meneja, hamna cha kubadilisha, wewe lipia.
Wewe naomba nitie meneja, mimi na wewe.
Sisi watasafirisha mwili waupeleke mpaka
Hebu kwani wewe wakati anakufa roho kauli yake ya mwisho uliisikia?
kauli gani?
Yaani ya mwisho.
Yaani imekuwa ni ghafla, yani anagongwa hivi na gari.
Ah, bwana wewe unaonekana ukuwa kauli nani? Afadhali meneja umekuja. Habari ndugu yangu.
Salama.
Salama kwema.
Jamani, naombeni tupunguze kidogo sauti kwa sababu tumepata changamoto.
Aha. Ndio hiyo huyu bwana sasa meneja nisikilize.
Nimemwelekeza ni ndugu yake na huyu hapa, kumbe yule pale toka nitoke.
Yaani bwana mbona kelele nimemwita mimi mbona kelele? Yaani meneja nilikuwa nauliza hivi.
Mteja ni wa kwetu na kapata changamoto katutoka. Kwa hiyo tuwe watulivu.
Yaani ndo nauliza hivi, yani kauli ya mwisho wakati anakufa alisemaje?
Sasa kauli za mwisho zinaweza kumrudia Mungu. Mtu anamkumbuka Mungu nyakati zake za mwisho.
Ah, yani kuna ile kauli
Yaani kikubwa tumombe tu nani kauli thabiti huko aendako huko.
yani ukiacha kauli thabiti kwanza, mtu anapokufa anakuwa na ile kauli ya mwisho.
Si ndo kumkumbuka Mungu ndo kilichokuwa kinasikika, Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisamee na nini, mwisho wa siku haongei kwa sababu kichwa.
Yaani kama ni hamjanielewa. Yaani hajagusia ibili, labda alimpa mtu yoyote hela alishalipa clear ibili.
Jamani, nimekwambia ametoka anaongea na simu, sawa?
Itakuwa hayuko sawa, kuna namna.
Huyo
Sio ni ndugu yake huyu toka nitoke. Mama akasema alipe kwanza bili.
Yaani sikiliza, mimi sio ndugu yangu. Yaani mimi yule tumekutana hapa, yaani sio ndugu yangu, ameniita tu.
Sasa jamani, mimi kama meneja, sawa?
Sawa.
Sawa, sawa.
Bili ya huyu ambaye ni marehemu, sawa, hiyo tutakava sisi.
Ngoja huyo wakati hudumia. Yaani mimi bili yangu bei gani na marehemu bei gani?
Bili jumla ilikuwa shilingi ngapi ya huyu?
Sababu hilo deni itakiwa lijumuishwe, yani lijumuishwe.
Bili ya mtaalamu ilikuwa ni shilingi 70,000.
Ndio.
Hiyo tumesema tu sisi tunaichukua.
Hiyo tuna nini? Okay, sawa.
Mnaichukua Na hii sasa muichukue.
Ya mtaalamu hapa ni 125,000.
Na?
Okay. Basi sasa tunaomba kitu kimoja, sawa?
125,000.
Wewe utalipia hiyo laki.
Hebu nisikizeni. Nyinyi msije kama mjampepea rizimia tu. Tuende tumpepee.
Sasa issue ya kumpepea lipia, uende ukampepee wewe.
Umpepee vizuri, umpe, kuna hewa ya kutosha.
Yaani ngoja kwanza. Yaani msiharakishe bili. Yaani mimi hamtanielewa, msiharakishe bili.
Umesikia?
Tujue huyu amekufa au bado anaishi.
Punguza machungu kwanza, sawa? Tupunguze machungu ya hii bili, maana kuna kuku hapa walipata kufa nao.
Unasikia?
Mimi nilikuwa nimekaa pale, sijui nani ambaye niite huyu.
Nilikuwa na shauri, sawa?
Sawa.
Lipa ili tulie wote. Tujue tunalilia nini, si ndio?
Ili tuwe na kilio kimoja, tuelekeze vilio sehemu moja.
Sababu hapa sisi tutakuwa tunalilia bili ilipwe, wewe unamlilia marehemu.
Yaani sio marehemu.
Tukae sehemu moja.
Yaani mimi na nyie bado. Hebu niitieni mtu wa mwisho kama kuna Masai alikuwa pale. Hebu naomba mniitie tumuulize, je, kauli yake ya mwisho ilikuwa inasemaje?
Saizi tunaenda, yani Masai saizi unaenda hadi kumkumbatia ukitaka. Utamkumbatia, lipa kabisa. Aisenye duniani tunapita.
Kwa kilichotokea pale kwa macho ya kibinadamu huwezi ukaamini.
Yaani kuku imenitokea puani, yani bora ningebaki zangu pale.
Ndo maisha yalivyo duniani bwana. Sekunde, yani kukosa pumzi ni sekunde. Sekunde ndogo sana.
Yaani wewe mbona unakazana na bili? Wewe mbona unakazana na bili? Yaani nilikuwa nasema
Sasa tulikuwa tunaomba tuna wateja wengine wengi. Kama nilivyokuambia tuna hiyo issue ya ndugu yetu aliyetutoka hapo na ni mteja wetu, na mimi kama manager inabidi niende nikalisimamie hilo.
mnaowahudumia.
Sawa? Naomba basi ulipe ili twende
Yaani
Najua
tukadili na ndugu.
nisikize.
ndugu anakuuma, ni ndugu yako sana, mmefanana, mmelandana.
Ngoja. Bwana, mimi simjui, ameniita tu hapa nije nile. Yaani
Huyu itakuwa saizi yani ana mawazo, ujue ndugu anauma. Lipa, lipa kabisa.
manager, wewe naona tuelewane. Manager, samani.
Ndio.
Sijara sana.
Sawa.
Kwa sababu sijara sana.
Ndio.
Sawa, mnaweza tu mkarudisha basi. Nashukuruni kwa msaada.
Sasa issue ya kula sio tatizo. Mimi naomba umalizie hivyo hivyo kwa machungu alafu tulipe.